Ili kudhihirisha hilo, naomba niwaambie, na kwa sababu hali si nzuri sana ya hewa, mimi niwaambie kwenye swala la ununuzi wa mazao, nilishakuja nikasema na leo nasema hapa, yeyote anayenunua zao lolote, yeyote anayenunua zao lolote, iwe mtama, iwe ni muhindi, iwe ni mpunga, iwe ni mfuta, hakuna kutumia yale mandoo yao, yale mandoo yale ya kibabe, yale meupe yale wanayoyachemsha, wanashindilia mchanga, marufuku, marufuku. Tukikutana naye anatumia hilo lindoo, tutakamata. Mtendaji yuko? Ninyi si wote watendaji? Wewe bwana, mbona unaandika nini? Mwingine yule wakati yuko kazi maalum. Nyinyi hakikisheni na mwenyekiti na wenyeviti wenu, pigeni mikutano. Maelekezo tunayoyatoa hapa ni wilaya, ni halmashauri yote kata 14 na vijiji vyake vyote 72. Hakuna matumizi ya ndoo. Wote tuhamie kwenye mizani. Maana kama ni wizi tumechoka. Hatuwezi kuendelea kuibiwa tu. Tunaelewana? Tunasafisha mashamba kwa shida, tunalima kwa shida, mitaji mingine ya kausha damu mpaka kutunza kuja kuvuna, alafu tuingie kwenye hizo ndoo za kitapeli. Lazima tuende kwenye mizani. Na mizani, wakala wa vipimo tumemwita, atazunguka kote kukagua mizani. Kwa atakayetaka atumie mizani, asiyetaka msije. Wewe unatokeje na ndoo Mbeya unakuja nayo huku? Ya nini? Ni dhahabu hiyo. Kama ni ndoo tumekuhurumia sana, tumia iliyopo nyumbani kwa huyo huyo mwenye hiyo bidhaa, akupe ndoo yake. Akupe nini? Ndoo yake. Ndiye mwenye bidhaa, ahiari kukupa kifaa anachotaka yeye. Kama unajificha ficha huna ile nani, si ndio? Na mmeanza ulaghai nyinyi wafanyabiashara. Mnasema ndoo kubwa hii nakupa bei hii, alafu na ndoo hii ya kwako nakupa bei hii. Kwamba ndoo ya kwake unampa bei ndogo na ndoo ya kwako unampa bei kubwa.